Dr. Sara Kasim Gharib ni daktari kutoka kitengo cha magonjwa ya ndani hapa KCMC. Leo tumeamua kufanya zoezi la upimaji wa magonjwa ya moyo katika hospitali ya KCMC. Lengo letu kubwa kwanza ni kutoa elimu ya maradhi ya moyo, lakini pia kuwakaribisha wananchi katika hii huduma ambayo kwa kawaida inalipiwa, lakini kwa leo tumeamua kufanya hii huduma au kutoa hii huduma bure kabisa. Lengo pia la kufanya hili zoezi leo ni kuepusha wananchi kuja hospitalini wakati hali ya maradhi ya moyo imeshakuwa mbaya zaidi na kuja katika stages ambazo ni hatari zaidi, ambazo uwezekano labda wa kupona ni mdogo sana. Wananchi tukiwashajiisha kuja hospitalini wakiwa aidha hawana dalili au dalili za mwanzo mwanzo, kuna chances kubwa za kuwakinga wale wananchi na kuanzisha dawa au kuanzisha tiba nyingine ambazo zitawalinda wao kufika katika stages mbaya zaidi za haya maradhi ya moyo. Kitu ambacho kimesababisha ni kwamba ongezeko la maradhi ya moyo duniani na vifo vinavyosababishwa na maradhi ya moyo vimekuwa vingi. Na maradhi ya moyo ni maradhi ambayo yanasababisha vifo vingi kuliko maradhi yote duniani. Na hizi takwimu zinaongezeka, na hapa KCMC kama hospitali ya kanda imeamua kwamba kutangaza hili zoezi na kujaribu kushajihisha wananchi kupima afya zao. Maradhi ya moyo yanasababishwa sana na maradhi mengine kama pressure, na unaweza ukawa na pressure ambayo ni ya kupanda kwa muda mrefu sana bila kujitambua, na kama huna mwamko wa kupima afya yako ukashtukia kwamba ile pressure tayari imekusababishia athari katika viungo vingine vya mwili. Tunategemea wananchi zaidi ya 200 wafike hapa, na mpaka sasa hivi namba zilizotolewa zimezidi 200. Na vipimo hivyo kwa vinavyotolewa leo, kuna kipimo cha umeme wa moyo ambacho kwa kitaalamu kinaitwa ECG, na pia kuna kipimo cha ultrasound ya moyo au picha ya moyo ambacho kinaitwa echocardiogram.
Nimesikia hii huduma na ninavyoumwa na moyo nikitembea kupanda nasikia moyo unaenda mbio sana. Kwa hiyo niliposikia nikaja huku na nimekuja nimeshapata vipimo, wameniandikia hizo dawa, hizo dawa ndio sijazipata, wakaniambia nikafungue bima nipate hizo dawa. Huduma naona ni nzuri sana, ni nzuri sana, nimeona ni nzuri sana. Kwa hiyo mimi nikienda kutumia hizi dawa Mungu anaweza kanisaidia nikaoa nikapona, sababu nilikuwa nikipanda hivi siwezi. Gundulika kuna pressure inataka kuimianza na natoa jasho sana.
Sasa niliposikia wanacheki moyo, kwa kuwa nilikuwa nasumbuliwa sumbuliwa na moyo unaenda mbio, labda nikipanda kwenye kilima, ndio nikaja kupima, lakini wameniambia moyo hauna shida, niendelee kutumia lishe safi tu ambayo inastahili.